Karne ya 13 Peter Henlein alivumbua saa kwa mara ya kwanza. King Soloko Updates, subscribe. Mwanzilishi na mtu wa kwanza kugundua saa alikuwa ni Peter Henlein, mtu ambaye alikuwa ni mwanasayansi, mtu mgunduzi gunduzi, ndipo aliweza kugundua saa. Na kwenye karne ya 16 hiyo saa ilifanya marekebisho na ndio ikawa saa ya kwanza duniani. Lakini saa aliyogundua Peter Henlein sio saa hii tunayotumia kwa sasa. Saa tunayotumia kwa sasa ni modification nyingine ambayo mimi nahisi kuna kitu ambacho kipo nyuma yake. Saa tunayotumia sasa hivi inaheshimu sana namba moja inaitwa 6. Ndiyo maana ikiwa saa 6 mshale utasoma kwenye 12. Kwa nini saa 6 isome kwenye 12? 12 toa 6 ni sawa na ngapi? Ni sawa na 6. Lakini mshale wa saa ukienda kwenye saa 7 itaenda kwenye 1. Kwa nini ni saa 7 lakini mshale uende kwenye 1? Ukichukua 7 ukatoa 1 utabakiwa na 6. Vile vile saa 8 itasonta kwenye 2. Unaambiwa ni saa 8 lakini imesonta kwenye 2. Vile vile ukichukua 2 ukaitoa hapo kwenye 8 itabaki 6. Inasadikika hii saa ambayo inaheshimu namba 6 ni modification ya Mrumi ambaye aliamua kumodify majira ya dunia. Tufahamu nyakati nyingi sana zilishapita, na leo hii tunaambiwa ni mwaka 2024, lakini si hivyo. Kuna miaka maelfu na mamilioni imeshapita. Unaambiwa Warumi walianza kuhesabu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza alipozaliwa Yesu Kristo pale Bethlehem ya Uyahudi. Lakini miaka ambao waliishi na Ibrahimu haipo. Na unaambiwa hapo Mrumi ndipo aliweza kumodify mambo mengi ya kupima muda. Zamani walikuwa wanatumia majira, walikuwa wanatumia namna fulani hivi ya kusoma kupitia majira na nyakati. Hawakuweza kutumia saa mpaka karne ya 13 ambapo huyu Peter Henlein aliweza kuvumbua saa, lakini iliendelea kutumika kimakosa mpaka karne ya 16 ambapo ikafanyiwa marekebisho na Warumi. Warumi walitaka kuweka alama yao. Ukisoma Ufunuo unaambiwa namba 666 sio namba nzuri, ni alama ya mnyama. Sasa yamkini hii 666 itakuwa ina uhusiano mzuri na Warumi walioivumbua hii saa ambayo tunaitumia mpaka sasa hivi. Piga tu mahesabu ya kibinadamu. Unaambiwa ni saa 3 asubuhi, lakini utaona mshale wa saa upo kwenye 9. Sasa nikuulize swali, 9 toa 3 ni ngapi? Vile vile ikifika saa 4 mshale utasonta kwenye 10, lakini hapo ni saa 4. Aya, nikuulize swali, 10 kutoa 4 utabakiwa na ngapi? Vile vile ikifika saa 5 itasonta kwenye 11. Wakati huu naambiwa ni saa 5. Na pia uniambie, chukua 11 utoe 5 utabakiwa na ngapi?
Utajikuta unapata fikra fulani kwamba hawa watu kuna kitu walituingiza mkenge, kwa sababu tu ni watu wa zamani na sisi kila kitu tumekikuta. Kuna uhakika wa jambo hili kuwa nyuma ya Lucifer. Lakini hii ni stori ya kufikirisha ambayo mimi nimekuamua kukuvumbulia, unaweza kufikiria vizuri. Nini maoni yako? Toa komenti yako, usisahau kusubscribe na kushare zaidi.